To my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji. Mbele ya yote nizirudishe shukrani zangu kwenu, rafiki zangu, dada zangu, mloniagizia meseji zenu bila kuwasahau kaka zangu. Meseji zenu niliziona na baadhi ya maswali niliajibia, mengine hata sikuyaona maana kompyuta ilidisappoint, hapana mchezo. Kifupi cha maneno, mlipendelea kujua mimi ni nani. Mimi kwa jina la kuzaliwa ni Furaha Binti Juma, kwa jina la kupangwa ni Farida Binti Juma. Mimi nimeolewa na ni mama wa mtoto mmoja wa kiume na umri wa miaka 32. Naishi nchi ya Holland kwa muda wa miaka 12. Natumai kwa kifupi unaweza kuwa umenifahamu. Mada yetu ya leo tulikuwa tunataka tuzungumzie mualiko. Si mualiko wa kwenda kula maharage na wali, wala si mualiko wa kwenda kula ugali na kisamvo kwa Mama Husna. Ni mualiko mume anaomwalika mkewe kitandani au mke anaomwalika mume wake kitandani. Kwa nini nizungumzie mualiko? Watu wengi hususan sisi wanawake huwa wakati wa kualikana ati tunaona aibu kuwaalika waume zetu, tunasubiri kila siku tualikwe. Nikauliza, kwa nini haswa mtu uone aibu kumwalika mumeo? Baadhi waliniambia kama wanasikia aibu kuwaalika waume zao kwa kuhofia watawaona wao ni watundu au watawaona wao kabla ya kuolewa walikuwa malaya. Wengine malalamiko yao, utamwalikaje mume? Mukale huko una uhakika hautashiba. Sasa kumbe afadhali mtu uache. Bila kuwaficheni dada zangu, hakuna kitu wanaume wana complain nacho kama namna sisi tunachukulia kumwalika mume kitandani ni mambo ya mchezo mchezo, ni ya kawaida. Hayo mambo ni makubwa. Kwa nini iwe kila siku mume goti lake liko chini, yuwa kulilia tu, akubembeleza tu, kama vile wewe huhusiki, au kama vile wewe ule mlo unaoliwa pale hauchangii chochote kwenye afya yako? Kwenye kula supu, mume na mke nyote mwafaidi. Sasa kwa nini tuache waume wawe kila siku ni wenye kubembeleza kama vile wao ndio wenye shida tu? Kumbe siku moja na sisi tujipange, angalau hata mara moja kwa wiki umualike mume wako. Mume akiwa kila siku yeye ni waenda mbio, kukubembeleza, kukutaka, kukupigia magoti, inafika pahali anajiuliza, mimi ndo mwenye shida tu. Kwenye mazungumzo wanaume wanaozungumza huko wanapeana habari. Atakuja kufika kusikia kama nje huko kwa mahawara hakuna kupiga magoti, hakuna kubembeleza.
Mume atapendelea kwenda huko kwa hawara, akifika yuwabembelezwa yeye, kulikoni kuwa kila siku anaonekana anadhalilika na hali ya kuwa anaomba haki yake. Sasa basi, ikiwa tatizo ni hilo la kuhofia nitakula nisishibe au nitakula niambulie maumivu, hilo swali lizungumzwe. Dada yangu Amina aliniambia hivi, nilivyomzungumzia mume wangu kuto kushiba kwangu, siku 3 hakurudi kunisemesha. Nikamwambia hivi, baadaye si alikusemesha? Akaniambia ndio. La muhimu ujumbe uliufikisha. Kina baba mnopewa ripoti kama wake zenu hawariziki, mkatia pamba kwenye masikio, mtake care sana na hili swala. Huko nje kuna vijana walibobea kama walisomea masomo ya kutongoza wake za watu. Ikiwa mkeo ana msukosuko kama huyo ndani ya ndoa na akakuzungumzia ukamuita kahaba, akakuzungumzia ukamuonesha kama vile yeye yule mwanamke kakukosa adabu, atakaa kimya. Lakini kwa sababu mwili wake una njaa, kesho kesho kutwa akianguka mikono ya vijana wanaotaka wake za watu, maana wanasema mimi mke wa mtu ninampenda kwa sababu hana gharama. Mke wa mtu ninampenda kwa sababu akinikosa halalamiki. Tukionana sawa, tusipoonana sawa, na haniombi senti hata moja. Huyo mume wake amfuge kama ng'ombe, mimi maziwa nakunywa japo si mwenyewe. Huyo anaweza akasema mimi nakula sishibi, sina haja ya kumwalika mume wangu, nimuelewe basi. Sasa kuna wanaokula wanashiba na wanaenjoy, kwa nini mialiko hawaleti? Hao ndo ninawatafuta. Unaona aibu kumzungumzia mume wako kitu ambacho kinachangia ndoa yako kuwa na nguvu, kuwa imara. Unaona aibu ati mumeo atakuchukulia wewe ni malaya. Mpenzi mwanamke unaonitazama, mwanamke analazimika kuwa malaya mbele ya mume wake. Michezo ya makahaba, kuvaa nguo fupi fupi, kujirembaremba, kuzungumza sauti 21 wakiwa na wanaume wasokuwa wao, hayo yalikuwa ni yako wewe mke muolewaji ndani ya nyumba yako, uyavae kama jezi mpirani. Kumkatikia maringa mume ni wa kwako. Wewe ukisema mume wangu ni wa kwako, hakuna anayemuita mume wake mume. No, kila anayemuita mume anamuita mume wangu, anaongeza eko ile wangu kwa sababu ni wa kwake. Sasa kama ni wa kwako mpenzi, ulikuwa humualiki mumeo, jifunze kumualika. Ulikuwa unachukulia kumwalika mume wako atakuona we ni kahaba. Hivyo vitu toa kichwani. Hivyo vitu ondoa kichwani. Hakuna wanaume wanakereka kuona kila siku wao ndo wanapiga magoti kila siku. Sasa muoneshe mwenzako kama vile na wewe unafurahia anachokifanya, unafurahia mialiko yake, na wewe mualike. Tena usimualike kwa vitendo, muambie kabisa kutumia ulimi wako. Ujumbe upeleke mwenyewe, mume wangu nakualika leo, supu ya leo nakualika mimi. Kama nasubiri subiri kila siku wakubembeleze, wakupigie magoti. Wengine wanaume wengine wana complain.
Anabembeleza. Wanaume na wanawake sisi tumetofautiana kwenye hayo mambo. Mwanamke unaweza ukamtaka mume wako akakwambia amechoka ukasinzia, lakini mume akikutaka ukimwambia umechoka ukakataa, anaweza asisinzie mpaka asubuhi, au mkapigana mpaka majirani wakaja kuamua. Mambo ya aibu kama vile hayo, lakini he don't care. Nataka haki yangu, sijisikii vizuri, siwezi kulala hivi. Shari mpaka majirani wanakuja, aibu inatoka nje. Sasa basi, dada zangu, rafiki zangu, wapenzi wangu, tujitahidi kwa hicho kitu, tuimarishe ndoa zetu ziwe nzuri, zitakate. Mualiko unakukosti nini mama? Mwambie mume wangu, supu ya jana ilikuwa nzuri, lakini ulinialika wewe. Supu ya leo nakupa mwaliko wangu mpenzi. Maneno kama vile haya simple. Ulimi haukuanguki pahali mama, wewe unamzungumzia mume wako mambo kama vile hayo, na yeye angalau ajisikie kama vile anahitajika. Sio kila siku yeye aonekane ni muhitaji tu, muhitaji tu, kama vile wewe hauhusiki. Kifupi cha maneno, leo niishie hapa, kwa mada nyingine tena kesho au kesho kutwa. Bye bye.